Taarifa Msimbazi kama kawaida, mara baada ya kuweza kumpokea Khadim Diaw ambaye ni beki aliyeweza kurithi nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, yani aliyetoka na aliyeingia. Basi tunasema aliyetoka ni wa kawaida sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefuatiliwa kwa umakini sana na uongozi wa klabu ya Simba, na itoshe kusema kwamba kwa usajili huu wa klabu ya Simba, yani afe beki afe Masai, lakini kwenye dabi ya Kariakoo basi kama ni kule kusachiana kwa hapa na pale, basi kuna mmoja tu ni lazima ataelewa ni kwa nini usajili umeweza kufanyika. Klabu ya Simba ndani ya msimu huu hakika tunasema kwamba wamefanikisha yale waliokuwa wameamua kuyaweka katika progress ya uongozi na mikutano ambayo wamekuwa wakifanya, na kuamini kwamba msimu wa 2025-2026 utakuwa ni msimu ambao haujawahi kutokea. Na tena unaambiwaje, Khadim Diaw ambaye pia ukiachana kwamba ana uwezo wa kucheza kwenye nafasi ya beki, lakini huyu anaweza pia akacheza kama kiungo kama unavyomuona pia Abdulrazak Hamza, ama unaweza kumuita spare, yani anaweza kucheza beki lakini pia anaweza kucheza kama kiungo. Na huyu Khadim Diaw tunasema kwamba ni pacha wa Elie Mpanzu, yani ukimwangalia kuanzia jinsi anavyonyoa na hata the way jinsi alivyo, yani moja kwa moja kwamba unaona kabisa kwamba yani watu ambao wana look alike, yani wanafanana, Elie Mpanzu, Khadim Diaw. Lakini usimsahau, achana na yule waliyemzungumzia kwamba kuna Conte, lakini huku kwa upande wa Simba kuna Kante. Alafu nisimsahau Rushine katika idara ya ulinzi, ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wamekuwa na falsafa nzuri na experience ya kutosha, exposure. Tena Ahmed Ally anasema kwamba huyu anaitwa The Rock kutokea kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns mpaka hivi sasa kwenye ardhi ya Tanzania kwenye uzi mwekundu, klabu ya Simba Sport Club. Sasa kama mtani hapo, wewe unatokaje? Dondosha mikomenti yako ya kutosha, makopakopa ya kutosha ndani ya Hatuboi Media.